E bwana, karibu sana tuzungumze soka. Leo niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE. Tunazungumza kile ambacho kimetokea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo, dabi ya Tanzania, dabi ya Afrika Mashariki, moja kati ya dabi kubwa Afrika. Young Africans akimkaribisha Simba pale Guantanamo New Amaan Complex, sare ya bila kufungana ndicho kitu ambacho tumekishuhudia siku ya jana. Chuma cha Mjerumani anasemaje? Pia unaweza kutuachia maoni yako hapo chini na subscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Kama bado hujasubscribe, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tupo kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original kabisa za magari jumla na rejareja, pia mikoani wanatuma. Ni kweli Yanga imeshuka kiwango?
Siamini katika hilo. Yaani Yanga huwezi kusema imeshuka kiwango, ina goli 27, ina alama 29. Ni timu ambayo inaongozwa kwa magoli kuliko timu yoyote. Imeshukaje kiwango? Lazima uamini, lazima uelewe. Mpira sio kama utashinda mechi zote. Yaani uko na shabiki, na hili tangazo la taifa, shabiki yoyote wa Yanga, si ndio, ambaye anasema Yanga imeshuka kiwango ni muhuni, anaihujumu Yanga.
Yanga mpeche mpeche.
Yanga imefungwa na timu ipi? Kwa sababu Yanga ndio timu pekee haijafungwa kupoteza alama mpaka dakika hii. Uongo kweli? Yanga imepoteza mchezo?
Hajapoteza, imesare.
Sasa Simba, sasa timu nyingine hizo.
Poteza.
Yanga mpaka dakika hii ni unbeaten. Yaani timu unbeaten ligi kuu soka Tanzania bara mpaka dakika hii. Ukichukua Simba na Yanga kwenye raundi 11 na timu nyinginezo zote ni Young Africans. Young Africans ni unbeaten timu. Imeshukaje kiwango? Kwa hiyo tegemea wewe ukishuka pale Yanga unakwenda kushinda tu, yaani unakwenda kufunga tu magoli Simba. Kwani Simba hajajipanga? Unaona vipi kwa nini Simba wanashangilia vile? Wanaona kuna kitu ambacho wamekiona kwa timu ambayo ni kubwa mbele yao. Kwa mwana Yanga anapaswa kujua yeye ni mkubwa kuliko mtu wa Simba. Kwa haya makeleo nao yaona haya makeleo nao yaona ni kwa sababu wameshindwa kumfunga mkubwa, wamelazimishwa naye suluhu ya kutofungana, sio sare, suluhu ya kutofungana. Si unanielewa vizuri? Kwa mwana Yanga, mimi ndo nasema mwana Yanga yoyote ana fact aje kwangu. Mwana Yanga yoyote, hakunaga timu nakwenda kushinda tu. Hakunaga. Unaelewa vizuri? Hakunaga. Lazima utegemee ushindani. Na ndio maana kati umeweka, umeenda na matokeo mfukoni Mbeya, ukapata suluhu ya kutofungana na Mbeya City. Ni mpira. Jana umekwenda kucheza, si ndio? Na Simba umepata suluhu ya kutofungana. Wakati wenzako wanashangilia, wana Yanga wanahuzunika sio kwa sababu Yanga kushuka. Wana Yanga wanahuzunika kwa sababu ni timu ambayo wamekutana nayo, wamezoea kuigonga mara sita mfululizo, ni mpeche mpeche, ndicho kinachowauma.
Jana walijua goli 7.
Yes, walijua. Maskini ya Mungu. Shida wana Yanga wanaiamini timu yao sana, wanaenda matokeo mfukoni. Na hii ni kutokana na hali ya mgonjwa ambaye amezoea kukutana naye. Wameshampiga mara sita mfululizo. Hata kama ungekuwa ni wewe, utaenda mnyonge. Utaenda mnyonge.
Hawezi kwenda mnyonge.
Yes. Kwa huo ndio uhalisia.
Chuma, mchezo jana umeisha tu nikaona aliyekuwa kocha wa Yanga Romain Folz naye kaeka picha yake ya kumbukumbu.
Kumbukumbu kwamba
Mara ya mwisho alipokuwa Yanga, na maana yeye mchezo wa mwisho alishinda yule.
kwa hiyo kama alishinda,
Anaamini kwamba Yanga yake ilikuwa kama bora.
hapana, atafuta kiki. Yule bado ni kocha mdogo sana. Yule bado ni kocha mdogo sana. Makocha wakubwa ambao wamefundisha Yanga hawana mambo ya kipuzi kama hayo. Umemwona Gamondi anasema hicho kitu? Gamondi kaifunga Simba 5-1. Uongo kweli? Umeona kapost kama mimi ni noma zaidi? Hapana, Romain Folz ni kocha wa kawaida. Ni kocha wa kawaida yule. Hamna kocha pale.
Nini posti jana?
Anatafuta kiki. She, sikiliza, wana Simba wanashangilia. Wewe mbona unielewi? Wewe kichwa chako vipi? Wana Simba wanashangilia kupata suluhu. Romain Folz ni nani asishangilie mbele ya Young Africans? She, Yanga dude moja zito sana shekhe. Amini nachokwambia, Yanga dude moja zito sana. Yoyote anayesema kuna improvement ya Simba sasa hivi wakati Simba hajashinda ni muuni kwenye mpira. Haijalishi ni legendary, haijalishi ni nani.
Simba wanafurahia kwa sababu mlipa pa brandi sana Guantanamo kwamba pale hatoki mtu, mambo yakafanyika mengi sana, lakini mwisho wa siku wanaona Mungu alikuwa upande wao.
Mpaka sasa uwanja wa Guantanamo Bay umepata heshima yake, haijavunjikwa. Heshima ya Guantanamo Bay Yanga hujavunja bado. Au narudia, Yanga mpaka sasa haijaivunjia heshima uwanja wa Guantanamo Bay. Unaelewa? Haijaivunjia heshima. Why? Haijapoteza mechi. Ila kama ingepoteza ingekuwa imeivunjia heshima. Sio, unaelewa vizuri? Kwa wana Yanga walikuwa na haki ya kubrandi ule uwanja Kwa sababu umekuwa hauna sifa mbaya mbele yao. Unaelewa vizuri? Umekuwa hauna sifa mbaya mbele yao. Wewe si brand kama uwanja wao.
Kuna mwana Simba ameniambia na wao dabi wanataka apeleke Meja Jenerali, hawataki kwa Mkapa.
Sambamba na hilo, kanuni iko wazi. Wanasimba wana haki mechi yao ya nyumbani dhidi ya Yanga kuipeleka Kenya, kuipeleka Sudani, kuipeleka Irani, kuipeleka Israeli, wapeleke kokote kule, wana haki. Kanuni zinawaruhusu. Lakini kutoka nje ya Tanzania lazima wafuate protocol, taarifa mapema, wasimamizi wa mpira waangalie nini cha kufanya, kuwasiliana na wahusika wa nje. Lakini kwa Tanzania kupeleka hapo Isamuhyo, mbona kawaida hapo Isamuhyo, mechi za kukupalia huko huko Isamuhyo, nakwambia.
Wao naamini Yanga pale anapotezaga matokeo pale apate mazuri.
Kwani apate mazuri? Kwani Yanga imefungwa kule?
Sina JKT mechi inakuwa ngumu.
Sawa. Kwani approach ya Yanga JKT zinafanana kukutana na Simba?
Sasa Simba nao naamini pale watapata matokeo mazuri dhidi ya Yanga.
Kuna shida. Msimu unaona kuna timu inaweza kapata matokeo chanya mbele ya Yanga afu isiwe bingwa. Asalamu alaykum.
Wanaweza kapata ushindi unamaanisha?
Sijui. Wewe unataka ushindi? Wewe unataka kupata ushindi afu sio bingwa.
Ally Kamwe jana akazungumza, amesema kwamba unaweza ukapata matokeo lakini na bado wao wakatangaza ubingwa.
Inaweza ikatokea. Mimi simpingi mwenyekiti ambacho amekisema.
Sasa hiyo inaonekana kama Simba imekuwa bora sasa hivi.
Hapana. Ubora wa Simba ni kuifunga Yanga na kuchukua ubingwa. Hapo ndo naniambia ubora. Kwa sababu hizi propaganda unazosema zijaanza leo. Tangu Simba ilipoanza kuruhusu goli moja moja, si ndio? Wakaanza kusema kuna improvement ndani ya timu. Baada ya kutandikwa goli mbili, wakasema kuna maduka. Huyu Elie Mpanzu. Sasa aliamba duka kwenye mechi iliyopita. Sasa Elie Mpanzu kwenye mechi ya Simba wanafungwa goli mbili, wakasema Elie Mpanzu duka. Wamejisaulisha. Wamejisaulisha. Kitendo cha baadhi ya watu wa Simba kushangilia suluhu mbele ya Yanga, manake Yanga ni kubwa. Lakini pia ndio maana hata usajili wa wanachama ueleweki. Kwa sababu ni watu wa oya oya. Ndio uhalisia. Hivi kweli unashangilia suluhu, utakuwa na mawazo ya kupata maendeleo? Kwa sababu suluhu sio maendeleo. Sawa, suluhu maana yake umerudishwa nyuma. Ungeshinda ingekuwa yes positive. Sawa? Lakini kwa sasa ukiniambia si fulani mkali, fulani mkali. Mbona Djigui Diarra katoka na clean sheet wewe?
Wale wote sio wakali.
Bado wa kawaida. Simba bado anajitafuta.
Wema, Aura.
Bado anajitafuta bado. Ni wachezaji wazuri, siwavunjie heshima, ila bado wanajitafuta.
Jana hajaandika bao lakini
Sawa. Lakini sawa, inatokea.
shindwa kupita kwenye ukuta wa Simba.
Kwani ndio mechi ya kwanza? Mbona Depo hajapita kwenye Al Ahly? Inatokea.
Ligi kuu alitamba kila mechi anashinda.
Sijui kama aliwahi kusema. Depo sio mjinga kiasi hicho.
Mashabiki ndio walikuwa wanatamba.
Umemzungumzia Depo, sio mashabiki, mashabiki hawachezi. Sura ile vizuri. Umemzungumzia Depo. Depo kwenye mpira kutofunga inatokea. Kuna wakati Erling Haaland hafungi, kuna wakati Mbappe hafungi, si ndio? Kuna wakati Lamine Yamal hafungi, si ndio? Kuna wakati Harry Kane ambaye ana goli 30 hajafunga mechi, si ndio? Inatokea. Siwezi nikachukua maneno ya mashabiki na kumfananisha na Depo. Depo ni mchezaji che. Siwezi nikamfananisha mambo ya kiuni che. Mimi nishatoka huko ni propaganda za kiuni. Ndio maana chuma cha Mjerumani ninasawazisha uhuni wote. Uhuni wote. Unaposema Simba imeimprove, imeshinda? Haijashinda. Kama haijashinda imeimprove nini? Kwa nini ukisema Simba imeimprove kwenye mechi ya Dodoma baada ya kupata suluhu? Ila mlileta masikitiko na kuwasema wachezaji. So anasema wachezaji hao hawana utulivu, si nini nini. Leo hii wameimprove kwa ila Yanga kubwa. Yanga fika, Yanga kubwa sana. She, unashangilia suluhu sio mchezo. Suluhu sio mchezo. Yeah.
Chuma, mimi nikushukuru sana bwana kwa timu yako.
Wewe nenda zenu usinitafute.
Umesikia chuma cha Mjerumani amesema yeye kazi yake ni kusawazisha, na amesawazisha hapo akisema kwamba Yanga ndio ili deserve kupata goli kupitia offside ya Prince Mpumelelo Dube, lakini Selemani Mwalimu anasema yeye ni offside. Hayo sio maneno yangu, ni ya chuma cha Mjerumani. Tuachie comment yako chini, wewe hapo unaonaje kile ambacho amekizungumza chuma cha Mjerumani? Lakini udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color. Hawa ni wauzaji wa rangi original kabisa za magari kwa jumla na rejareja, lakini pia mikoani wanatuma na wanajivunia kuuza rangi bora kabisa kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Utapata rangi mbalimbali kama Hardena, High Gloss, Putty, Standard, Tina, zote zinapatikana kwa bei nafuu sana, na wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta pale, wanaskani sample ya rangi na wanatoa kitu halisi au unapata rangi halisi bila makosa. Kama wewe ni fundi wa magari, mpaka rangi magari, mmiliki wa gari au mmiliki wa gereji, Basi leo hii ukitaka rangi bora au chaguo lako la rangi bora inapatikana pale KP Auto Color. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.